Wanasema hakuna msiba ukosao mwenzake. Licha ya wakimbizi hawa katika kambi ya Ol Kalou wilayani Nyandarua Kaskazini kuishi katika vibanda na hema duni ambazo huruhusu baridi kuwazizima na mvua kuwanyea, walikumbwa na hasara nyingine kubwa ya makazi yao kuteketea moto na hata kusababisha kifo cha mtoto mmoja. Mtoto huyo mwenye umri wa miezi 2 alikuwa ndani ya hema yao pamoja na mama yake wakati wa mkasa, lakini jitihada za kumwokoa ziliambulia patupu. Jamaa ya familia 15 walilazimika kulala kwenye baridi baada ya kukosa pa kwenda. Wengi wa wakimbizi katika kambi hii walitoroka makwao mjini Molo kufuatia machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi mkuu uliopita.
Hatukujua kwenye moto ilitokea, kila kitu kikachomeka, hatukuchukua hata nini hata nini. Hata mtoto mdogo wa miezi 2 akachomekea ndani ya nyumba, na hatukujua chanzo cha moto huo.
Na mtaani Mukuru kwa Njenga, moshi mweusi uliosababishwa na moto ndio uliwagutusha wengi kutoka usingizini. Walioshuhudia kisa hicho walituarifu kuwa walisikia mlipuko mkubwa kama wa kifaa maalum cha kuchemsha maji kutumia nguvu za umeme. Nyumba 22 ziliteketea kabisa.
Nasikia tu kitu ikilia pup, kutoka nje nakuta moto umeanza kutoka nje na ingia mlango yetu hii ya msikiti. Mlango hii nyumba ya msikiti ndio mimi nalala, na sasa hakuna kitu nimetoka nayo, yote imechomeka kila kitu.
Nao wazima moto waliofika kwa kuchelewa walikuwa na kibarua kigumu cha kupenya ndani ili kuuzima moto huo, na chelewa yao ilisababisha wao kutupiwa mawe na wenyeji wenye ghadhabu. John Juma, KTN Leo.